Matokeo haya sio kama adhabu kwa NYALANDU, sio kama chuki kwa NYALANDU, bali mapenzi yaliyotukuka, mapenzi makubwa, mapenzi makubwa kwa Mheshimiwa Lissu, Lissu ambaye mimi hapa ninampenda sana. Na katika hali yeyote tungesema hii maneno ya mzee fulani, huu ulikuwa ni wakati wa Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikiwa Mapinduzi, nakumbuka nilikuwa Arusha, nikasikia habari ya kushambuliwa kwa Mheshimiwa Lissu, na pale Area D Dodoma alikuwa jirani yangu. Kimsingi kama ningekuwa nyumbani kwangu ningehusika kabisa kuchungulia na kilichokuwa kinatokea. Moyo wangu ulisononeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nimekaa pale na baadaye nikakaa hapa, na hii ni mara ya pili mimi actually kujihesabia matokeo. Sasa katibu mkuu aliponiambia kama niende mwenyewe, nikaona inaweza kawa huwezi jua wajumbe wameamkaje. Kwa hiyo nikamwomba Malisa, kama vipi Malisa nihesabie kura zangu, lakini nilikuwa nataka kuona. Nikamwambia Meirozi, mwenzangu kama vipi nimeona kura imesema Meirozi. Sasa nikawa hiyo hiyo. Na zile zilizokuwa zinaenda kwa kaka Heche naona zinakwenda tu, zinakwenda tu. Nikamshtua mwenyekiti na message. Nikamwambia kaka, hapa kama vipi? Kama hivi ngoma naona imeenda ilivyotaka.